Tukaingia kwenye dhahabu. Dhahabu walikuwa wanasomba makonteina na makonteina, wanakwambia wanachukua mchanga. Sasa kama ni mchanga, kwa nini unausafirisha kuupeleka Ulaya? Kama ni mchanga, si usafirishe hata Kinyerezi ukajenge daraja? Lile lilikuwa shamba la bibi lingine. Dhahabu yetu imesombwa, tumeachiwa mashimo, wananchi wameendelea kuwa maskini. Na maeneo yaliyokuwa na dhahabu nzuri wanafukuzwa, wanachimba wao. Mikataba ilikuwa inasainiwa Ulaya bila hata Watanzania wa hapa kujua. Mimi nilikuwa serikalini miaka 20. Nimebadilisha huu utaratibu. Tukasema lazima tukae kwenye meza tuzungumze. Mliyasikia yaliyozungumzwa na baadhi ya Watanzania waliokuwa mapapeti wa hawa watu. Serikali itafungwa, hamwezi tukashindana na wazungu. Tumewabana kisawasawa mpaka wameanza kutoa pesa na gawio, na tukaunda kampuni inayoitwa Twiga. Wameshaachia bilioni 100 na kesho wanaleta tena bilioni 100 za faida zilizopatikana hapa. Hizi fedha ndizo tunazipeleka kwa wananchi wanyonge, kwenye mahospitali, kwenye madawa, kwenye mashule, kwenye barabara. Hivi vilikuwa havipatikani, lakini msifikiri wanavitoa kwa raha. Adui yao mkubwa namba 1 ni mimi, kwa sababu ninakwamisha mambo yao, kwa sababu ninakwamisha mambo yao. Lakini mimi nakwamisha kwa niaba yenu. Mimi nimezaliwa kwenye familia maskini, na ndiyo maana nasema kazi ya urais ni sadaka kwa Watanzania walio maskini. Nilifanya vibaya, nimefanya vizuri. Hawawezi wakafurahi, na huu ndio ukweli. Tumeingia kwenye swala la corona.